Kusema kwamba jifya moja haliinjiki chungu, Waswahili wanasema hivi kwamba figa moja halitoshi kuinjika chungu. Walimu peke yao hawatoshei kuuondosha huo ujinga, wala serikali haitoshei kuuondosha ujinga, isipokuwa wazazi wenyewe wamehusishwa. Nasimama hapa mbele si kueleza majukumu ya mzazi katika kumlisha mwanake chakula cha kawaida. Hilo siwezi nikalisemea kwa sababu sayansi hiyo kubwa mko nayo. Mnajua wanenu wale nini, nani mnafanya biashara, mnajituma kuhakikisha chakula kinakuwepo mezani. Hiyo siwezi nikalizungumza hilo. Sayansi hiyo Mwenyezi Mungu amewajalia. Wala siko hapa kuwaeleza majukumu yenu ya kuwanyonyesheeni watoto wenu, kuwanyonyesha maziwa. Hiyo sayansi mmepewa na Mwenyezi Mungu, mmezaliwa mko nayo hiyo sayansi. Lakini kitu ninachojaribu kusimama hapa kuwaelezeni wazazi wenzangu, ndugu zangu wa Tanzania, ni namna ya kushirikiana kumtokomeza huyu adui ujinga. Taifa letu bado ni taifa la watu ambao ni maskini wa fikra. Ndio maana tunaonewa vya kutosha, tumekandamizwa vya kutosha. Mwalimu Nyerere akasema sasa tunataka mapinduzi. Na lengo la elimu, ndugu wazazi, ni kuleta mapinduzi. Tunataka mapinduzi kule majumbani tunamoishi, tunataka mapinduzi. Tunataka tulee watoto ambao tukiwatazama hivi tunaliona taifa. Tunataka tuwalee watoto tukitazama hivi tunaona wafanyabiashara wakubwa, tunaona waleta mabadiliko, wana mapinduzi. Hiyo ndio shauku yetu. Kwa hiyo tumewaita hapa kwanza ni kushughulika na ujinga.